Nas Media TV, kwa pamoja tunaweza.
Hali gani mpenzi mtazamaji wa Nas Media TV popote pale ulipo, karibu sana kwenye kipindi chako pendwa kabisa cha Sayari Yetu. Ni kipindi ambacho kinachokujuza watu mbalimbali, kinakukusanyia na kinakuletea karibu. Hapa nipo na Aldous. Kama Aldous atajitambulisha jina lake ni nani, jina lake kamili, na tupate kujua basi historia yake kwa ufupi, ametokea wapi na mkazi wa sehemu fulani. Aldous, mambo vipi?
Poa kabisa.
Nataka kujua basi background yako.
Okay, kwanza nianze na majina. Kwa majina yangu halisi kabisa naitwa Adam Shaban Umri, lakini kwa umaarufu au kwa jina la kazi naitwa Aldous Photographer.
Aldous.
Photographer.
Historia yako imeanzia wapi kuitwa Aldous mpaka leo unatambulikana na ulimwengu unakujua DM huko watu wanakufahamu?
Kiupande wa historia ya jina imetoka wakati niko shule, kwa sababu nilibahatika kusoma form 5 6. Kwa tulikuwa tunasoma kwa mimi na washikaji zangu kwa tunasoma. So unajua katika kusoma ili upate kitu kikae mara moja, ukiseme mara kwa mara. Kwa tukawa tunapeana majina ya vitu ambavyo tunavisoma.
Okay.
So kama kuna somo linaitwa biochemistry, so kulikuwa na kuna vitu vinaitwa aldose, ketose na aldehyde.
Okay.
So tukawa tuko watatu, kila mtu akapewa lake. Mmoja akapewa aldehyde, mmoja akapewa ketose, mimi nikapewa aldose. So mpaka leo imekwenda aldose kwa sababu ndio tulikuwa tunaitana aldose naye kwa sababu ile tuhifadhi, unajua.
Okay.
Kwa hiyo ndio historia ya jina langu limetoka hivyo. Lakini kiupande wa kazi yangu, I mean photography, tangu zamani mimi nilikuwa napenda sana photography. Na ndio maana nilikuwa napenda kutumia simu yangu kupiga pictures tofauti.
Okay.
Ilikuwa inatokea wakati watu hawaendi safari kama mimi sipo, kwa sababu mimi ndo nilikuwa kama ndo mpiga picha wao. Japokuwa nilikuwa natumia simu, lakini ilikuwa kama ni kitu ambacho kinawapendezesha kwao.
Unapendezesha. Okay.
So one day nikahisi kwamba ni mapenzi, nimepata pesa kisha nakipenda kile kitu, nikanunua kamera yenyewe. Kwa hapo ndo safari yangu ya photography ilipoanza. Kwa nikawa nachakarika, lakini vile vile ni safari ambayo ilikuwa ina manufaa, lakini pia iliniangusha kiupande fulani, kwa maana kwamba wakati mimi namiliki kamera yangu nilikuwa niko form 5, na wakati huo nilikuwa nimeipenda sana kamera kuliko kusoma, kwa sababu ni kitu ambacho tangu mwanzo nakipenda.
Okay. Oho.
Kwa hiyo nilikimiliki, nishakimiliki, kwa hiyo kinanishawishi nikifanye kile zaidi kuliko kusoma. Kwa kibahati mbaya sikupata matokeo mazuri ya kumalizia form 6, na jambo ambalo lilifanya mimi sipate matokeo mazuri ni kamera, kwa sababu niliiendekeza sana kamera kuliko mambo mengine, kuliko kusoma.
Okay.
Unafahamu? Lakini pia sikukata tamaa, kwa nikaona okay, hii ndio itanibeba.
Okay.
Before hapo, kabla kamera haijawa kama ni kazi yangu, ilikuwa ni kitu ambacho nafanya tu kwa luxury ya mapenzi ya moyo wangu. Lakini nilikuwa na kazi nyingine nafanya ambayo ilikuwa ni hotelia. Nishakuwa barman, nishakuwa waiter kwenye hoteli. And tukaenda bado tu mapenzi yangu yako pale pale kwenye kamera. Nafanya kazi kwa sababu sina kitu cha kufanya, lakini mapenzi yangu bado yapo kwenye kamera. So nikaamua one day nikaacha kazi, so nikafocus kwenye kamera. Lakini wakati huo nilikuwa tayari nishakuwa focus yangu ipo kwenye kamera pia. Kwa ikawa hivyo, so nikawa based directly kwenye kamera.
Sawa, tumepata kufahamu changamoto zako, faida zako Aldous. Faida gani ambayo amekupatia kamera, ukiachilia mbali kujulikana na vitu vingine?
Kamera imenipa faida kubwa sana. Faida ya kwanza, mimi niko chuoni na nalipa mwenyewe, na ninachofanya mimi nilipe ni kazi yangu ama ni kamera.
Okay.
Lakini faida ya pili, nimepata nafasi ya kwenda nchi tatu tofauti nje ya Zanzibar. Nimeshaenda South Africa, nimeshaenda Dubai, nimeshaenda Kenya. Those places nimeenda kwa ajili ya kamera, kwa maana nimeenda kufanya kazi. Kwa ni kazi yangu, nimeenda kufanya kazi, lakini pia nimeenda kutembea. Unajua unapotoka nje ya nchi, japokuwa ulienda kufanya kazi ya kulipwa, lakini pia unafarijika kwamba umeenda na umeona mazingira ya watu wengine jinsi gani wanaishi. So there is a lot of Faida ya kamera nyingi nyingi sana zipo.
Sana piga kamera sana, mnakuwa mnapendwa sana watoto wa kike. Unapata bahati kutoka na watoto wa kike labda kujumuika nao na watoto wa kike kupigana vikumbo.
Hayo ni mambo ya kawaida, na kiukweli hiyo ni miongoni mwa moja ya changamoto yangu, lakini kama nilivyosema mwanzo, nimefocus sana na kazi yangu, so nakuwa si deal nao, japokuwa yupo mama watoto na mimi sijaoa, lakini ni mtu ambaye natarajia kuoa, na miongoni mwa vitu ambavyo vinamtia wivu sana ni kazi yangu, kwa sababu huwezi amini ni kazi ambayo inahitaji moyo.
Okay.
Unaweza kwenda kufanya kazi na mtu pengine yuko tafrani and then anakuja kuona, so inakuwa ile anaamini kwamba uko kazini, lakini pia inamtia hofu muda wote anaweza akapokonywa mali yake.
Okay.
Sasa unajua
Okay. Sheria lakini ni wanne.
ya sheria wanne, lakini sasa uwe umejipanga kuwamiliki hao wanne, na pia katika mahusiano sidhani kama kuna sheria inayosema kwamba kwenye mahusiano tu ya uchumba uwe na wachumba wanne.
Okay.
Ile inasema uwe na wake wanne.
Okay.
Sasa bado mimi niko kwenye uchumba, so
Unaweza kututajia labda mtazamaji wa Nas Media TV anataka kumjua, labda anataka kumjua Aldous mchumba wake ni nani, unaweza kumweka hadharani?
na hilo siwezi, kwa sababu hata kama hivi naongea sasa hivi, unaamini nina miaka 3 naye na sijai kumweka mtandaoni, sijai kumpost wala sijai kuonesha ishara kwamba mtu akamjua ni fulani. Kwa kuweka jina lake hadharani pia itakuwa bado sijatimiza lengo langu, kwa sababu nitapokuwa tayari ashachukua kama ni mke wangu, so hapo nafikiria everybody atamjua nani, lakini kwa sasa wanaomjua waache wamjue, but kwa hawa ambao bado hawajamjua sioni kama kuna umuhimu wa wao kumjua kwa sababu bado hawajawa official.
Okay. Aldous naona kama kinyonge hivi na nahisi kinyonge. Kwa nini usimweke hadharani tukapata kumjua nisi sote ambao tutakapata kumjua na tukaendelea kumheshimu?
Kwa sababu kuna special day ambayo atawekwa hadharani, na hiyo siku nitakuwa ni siku ya harusi, so watu wasubirie, watamuona.
Okay. Okay. Macho kuona wache.
Yeah, kwa sababu unajua na pia unaweza kuona kwamba unaonesha watu, lakini pale pale ndo kukaingia kidudu mtu.
Husda nyingi. Okay.
Unajua lengo lako ni kuwa naye kwa kitu fulani, but ikaja ikatokezea mtu mwingine so bora kitu chako uwe umeficha, kinaweza kikadumu au kikaishi kuliko kukiweka publish kwa everybody, kwa sababu muda wote kinaweza kikaingia chochote.
Okay.
Na pia sipendi kumtambulisha kwa sababu sijajua Mungu apanga nini baadaye. Okay, nimetambulisha leo and then kesho mambo yamebadilika, so inakuwa haileti mantiki nzuri au inakuwa ni kitu kingine tofauti.
Ndio. Okay. Life is changing.
Yeah.
Sawa bwana, tunataka kujua pia katika Instagram yako na una watu wangapi wamekufollow na wale wafollow wewe.
Katika watu niliwafollow ni watu sina uhakika zaidi mpaka ni check, lakini kwa wale wanifollow ni kama watu 6,000 hivi, kwa sababu akaunti yangu sio ya zamani, kwa sababu nimemaliza form 6 2019 ndo nimeanzisha akaunti ya Instagram, kwa kama ina miaka 2 sijui 3 4, so sio kama ni akaunti ya muda mrefu, lakini inajitahidi na
Okay. Okay.
ndo yeah, inajitahidi ndio.
Okay. Unaweza kutajia labda msanii gani ambaye unataka kufanya naye kazi, una hamu ya kufanya naye kazi na una shauku naye kumsogeza karibu, kupiga naye picha?
Kwa upande wa wasanii ni wasanii wote, anyone ambaye yuko tayari kufanya kazi na mimi, mi niko tayari pia kufanya kazi naye, lakini kazi ambayo haitokuwa, I mean, sio kwa official kwake, ila ni pengine part time tu. Nasema hivyo kwa sababu sina malengo ya kufanya kazi na msanii kwa kufanya kazi, yani kuwa naye official kwamba mimi ni direct, yani ni mpiga picha wake tu, kwa sababu nina malengo yangu mengine binafsi.
Upendi kumilikiwa.
Yeah, napenda nifanye kitu changu mimi mwenyewe, na ndio maana niliamua kuacha hata kazi kwa ajili ya kufanya kazi yangu mimi mwenyewe.
Sawa, ukiacha mama, ukiacha na mke, yupo ambaye unampenda sana? Yaani tayari umeoa, bado hujaoa.
Sijaoa bado.
Mchumba na mama yako yupo unampenda sana zaidi?
Hapo umenigusa ndani sana.
The way how nataka kukuelezea jinsi gani ninavyompenda na naweza kusema kwamba nashindwa nakosa hata nguvu. Kiukweli nampenda sana mama yangu, nampenda sana sana sana, japokuwa sikupata bahati ya kukaa naye hata siku moja, but I love her.
Okay.
Yeah, kwa sababu
Okay.
mamangu amefariki na amefariki muda sana.
Okay. Pole sana, pole sana.
Yeah, ni hivyo.
Pole kwanza. Tunataka kujua pia historia yako tayari umetupatia, na tutapenda kujua pia ni mtu gani ambaye Aldose amekuvutia katika masuala haya tasnia ya kupiga picha, na ni role model wako ambaye amekushawishi mpaka ukaingia katika hii tasnia.
Katika masuala haya ya upigaji picha, kama nilivyosema before, nilikuwa napenda tu mimi mwenyewe, lakini nilipokuwa tayari nishakuwa najua okay, watu wanafanya hivi na hivi. Nimeona watu wengi tu, na mtu wangu wa mwanzo ambaye alinishika mkono na kuanza kunionyesha njia ni photographer mmoja ambaye anaitwa Kim ZH.
Okay.
Huyu jamaa alinisaidia sana wakati mimi ndo naanza kuingia katika photography. Alinisaidia sana, nikasoma sana kwake. Baada ya hapo nikaangalia tena kwengine, kwa sababu maisha mimi mara nyingi napenda kufanya improvement ya kitu ninachokifanya.
Okay.
So kila ninapoangalia naona okay, so sasa nataka hichi. So ikafika siku nikakutana na Dishine ambaye naye ni photographer mkubwa tu hapa Zanzibar. Na pia nilikuwa naye na dream naye nikutana naye. Unajua before ukiwa na watu wengine, so ukiwa mtu bado hujawa naye unakuwa una wish kwamba nikutane naye one day ili mambo mengine yaendelee. So nika meet na Dishine na nikawa mwanafunzi wake na nikasoma kwake. So hapo watu wengi ndo wakaanza kuniona na kunijua, kwa sababu pia kulikuwa na vitu tofauti ambavyo pengine vilionyesha improvement yangu. Yeah.
Sawa, tumepata kujua basi background yako na elimu yako pia. Kwa sasa hivi unachukua fani gani labda ukiachilia mbali na fani ya kupiga picha, unasomea fani gani department yako wewe?
Mi nasomea disaster management ambayo iko totally different na kitu ambacho mi nafanya. So mi nafanya photography, lakini nimeenda kusomea mambo ya kukabiliana na maafa.
Okay.
Kiupande fulani unaweza kuona oh, why ni two things different, lakini ukiangalia kiundani ni issue ambayo pia ina deal na upande wangu, kwa sababu mambo sasa hivi mambo mengi yako kwenye social media, mambo mengi yapo katika mitandao nakusudia.
Okay.
So if kama mambo yako kwenye mitandao hawezi kufika bila photography, videography na kadhalika. So hata kama unaweza kusomea disaster management, lakini pia unaweza kuwa katika kipengele ambacho wewe uko nacho.
Ndio.
Mfano kama mimi napiga photography, videography na tufanya narusha drone au ni drone pilot. Kwa maana hata kwenye fani yangu mimi nasomea drone.
Okay.
So ni vitu ambavyo kiumuono wa nje huwezi kuona uwiano wake, lakini ukiingia deep unaona kwamba okay, kumbe hichi kitu kinaendana na kitu ambacho mimi nafanya.
Vinawiana. Okay. Ndio.
Yeah.
Okay, sawa. Tungependa basi kujua historia zako zile za kiundani kabisa, in deep, umetupa kidogo tu, in deep kabisa historia yako
Kihistoria ya upande gani ya photography ya
ya changamoto ndani ya photographer na mambo mengine ulipozaliwa, ulipokuwa.
kiupande wa changamoto makuzi yangu ni changamoto kubwa sana tu. Why mara nyingi huwa siwezi kumalizia historia yangu.
Okay.
Automatically siwezi, lakini nitakupa shortly ili ufahamu pamoja na mtazamaji ambaye ananifuatilia hawezi kujua kwamba it's not easy, hakuna kitu rahisi.
Okay.
Before nilikuambia kwamba nilikuwa napenda sana kusoma na nilibahatika mimi kuanza kusoma skuli ya Migombani, ndio darasa la kwanza, sikusoma nasari. Lakini nilipoanza Migombani primary, ukumbuke kwamba mimi sikuwa na mama, lakini pia hata baba sina.
Pole sana.
So nilikuwa naishi tu na wajomba, shangazi, nani. So nime move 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 sana na kitu hicho kimepelekea nisome skuli nane tofauti.
Okay.
Nimeanza Migombani, nimeenda skuli inaitwa Mgambo, nimesoma skuli ya baada ya Mgambo nikaja Jang'ombe, baada ya Jang'ombe nikasoma Kidongo Chekundu, baada ya Kidongo Chekundu nikasoma Kilombero, baada ya Kilombero nikasoma Uzini, baada ya Uzini nikasoma Haile Selassie. So Haile Selassie ndio ilikuwa advanced school ambayo nilisoma form 5 6.
Okay.
Na baada ya hapo ndo nikaenda skuli, nikaenda chuo. So chuo niko Zanzibar School of Health SHA pale.
Chuo kipi? Okay.
Ko nime move move sana, lakini katika hizo movement maisha, uishaji wa maisha yangu kiufupi ulikuwa ndo hivyo, ni changamoto unajua, unapokuwa huko na wazazi wako.
Nas Media TV, kwa pamoja tunaweza.